Sasa next time mtafanya kama venye wamefanya, si ndio? Tunataka tukijifunza kila siku, si ndio? Mungu awabariki sana. Nataka kwanza tupige shangwe na vigelegele ndio nisikie sauti za watu kama wako kanisani. Nikisema Bwana asifiwe, sema amen kubwa ambayo iko na shangwe na vigelegele. Unajua kwa Mungu hakuna nduru, ni shangwe na Bwana asifiwe.
Vigelegele.
Hekalu la hema la maombi.
Amen.
Bwana asifiwe. Hekalu la hema la maombi.
Amen.
Amen. At least wale wenye wako nje wanajua kuna watu hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua hii ndio Sunday ya kwanza. Sunday nyingine ya ajabu, Sunday nyingine ya baraka ambayo ninajua itakuwa ya kumbukumbu za ajabu katika hekalu hili.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Wageni wetu ambao wameingia kwa siku ya kwanza kwa madhabahu ya hekalu la hema la maombi. Mungu awabariki. Hebu tuwapigie makofi mazuri, tuwaambie karibuni sana. Tunapenda wageni sana. Asante sana, naona baba kuna mgeni wako karibu, kuna dada yangu mpaka pale leo mpaka my sister amekuja. Unajua Mungu ananiaga sinaga dada mwingine hapa hivi Eldoret. Kuna dada yangu, unaona wewe mwenyewe unaona mweupe kama mimi. Huyo ni dada yangu. Karibu sana my sister. Mungu akubariki sana. Alinipromise lazima atakuja na hakika amefika na kasichana kake hapo. God bless you. Pia brother yule wa Polytechnic kutoka pale Meru pia yuko hapa. God bless you ndugu yetu na wenyeji wote wa hekalu la hema la maombi. Na sitasahau kwanza hapa pia tuko na mtumishi wa Mungu kutoka pale ilitako Monyaka Kamukunji sio Monyaka, Kamukunji, mtumishi wa Mungu Eric, tupigie makofi yako ndani ya nyumba. God bless you, servant of God. Huyu mimi nitakuwa hata nisipomuita jina yake nitakuwa nikimuita mwanajeshi wa kiroho, kwa sababu kuna wakati amekuja pale hekalu la hema la maombi penye tulikuwa mahali duni sana by the way. Sasa ndio tunaanza kuingia level ya juu. Hebu sema ndio tunaanza kuingia ile level ya juu.
Tunaenda level ya juu.
Tunaenda level ya juu. Hebu ambie mwenzako tunaenda level ya juu.
Tunaenda level ya juu.
Na wakati kanisa linainuliwa, hebu mwambie hivyo, na wakati kanisa linainuliwa, hata wewe lazima utainuliwa.
Na wakati kanisa linainuliwa, hata wewe pia utainuliwa.
Jipigie makofi kwa kukubali kuokoa. Amen. Hakika ni siku ya ajabu, niko na furaha kwa kuwa katika ibada hii ya kwanza kwa hii ghorofa mpya kabisa ambayo inaitwa The White Rock 2023. Bwana asifiwe. Hakika tumeweka advert huko nje, watu wanajua sasa tuko hapa, na ninajua kuna wengine hata waendi makanisa na wako around hapa. Siwakaribishe kwa makofi, mwambie karibuni katika hekalu la hema la maombi.
Karibu katika hekalu la Mungu.
Amen. Wanaposikia shangwe na vigelegele wajue tuko ndani na tunawataka waingie kwa madhabahu. Asante sana mtumishi wa Mungu. Umesema watu wa Langas wafunguliwe waache kukaa nyumbani.
Yes.
Kama kuna mtaa ambayo iko na watu wengi ni Langas, lakini kubali ama ukatae, wengi wao hawaendagi kanisa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama wewe ni mwenyeji wa Langas na uko hapo na uendagi kanisa, karibu katika hema la maombi ama PTC.
Amen.
Jina ingine ambayo unaweza kuitumia ni PTC ama Prayer Tent Church.
Church.
Prayer Tent Lakini hema la maombi ni kama inaiti sana.
Church.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wengi bado wanakuwa Nairobi online, kwa sababu tunakuwa by the way mpaka online. Tuko kwa mitandao ya kijamii. Ukienda YouTube hema la maombi liko. By the way, ukienda kwa YouTube type jina hema la maombi, utaona mahubiri ya hema la maombi iko hapo. By the way, mpaka mtumishi wa Mungu, unajua sijakwambia hata yako ile uliokuwa huko, mahubiri yako iko saizi kwa YouTube. Inaonekana huko, watu wanazidi kuona neno la Mungu na kulisikiza, kwa watu wanazidi kubarikiwa. Kwa sababu Yesu akasema muihubiri injili dunia mzima. Na kwa sababu saa zingine kuzunguka dunia mzima ni vigumu, sasa ameleta hekima ya teknolojia ya YouTube, Facebook, tunahubiri kupitia zile mitandao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mahubiri yetu zote, wale ambao wanaweza taka kutazama mahubiri yetu, unaweza tu type hema la maombi utaipata pale, ama unaweza type page yako ambayo ni kama Sammy wa Gita. Mimi nakuwa msanii, nilikuwa nahubiri kupitia nyimbo, lakini sasa niliamua kuhubiri sasa ndani ya kanisa, kwa sababu nyimbo za ibada ama nyimbo za injili zinakuwa za kuhubiri. Unajua watu wajuaje? Watu wengi wanadhania tu nyimbo tu ni za kutumbuiza tu. No, mimi sikuwa naimba nyimbo za kutumbuiza, nilikuwa naimba nyimbo za kuhubiria watu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata sasa hivi kuna watu wananiuliza swali baya, ati Sammy wa Gita, kwani siku hizi uliacha kuimba? Na waambia sijawacha kuimba. Kwa sababu mimi neno ni neno nilikuwa napenda kupitia kwa nyimbo. Sasa hivi naimba nikiwa kwa nyumba ya Mungu, kwa sababu hii sifa haitawahi isha. Hii kufanya neno la Mungu haitawahi isha, kwa sababu injili lazima iendelee. Nilikuwa nahubiri kupitia nyimbo, sasa nahubiri kupitia mahubiri ya kawaida. Kwa hivyo bado ninaendelea, na pia kwa nyumba ya Mungu bado ninamsifu Mungu. Si unaona bado namsifu Mungu? Nikishika microphone nitamwimbia Mungu. Nikifika pale kwa keyboard, by the way tuitishe mpiga keyboard. Tuambie mpiga keyboard fika hapa, kuja sasa katika hema la maombi.
Njoo hapa mpiga keyboard katika jina.
Amen. Mwambie karibu.
Karibu katika jina.
Mfunze Hivyo amekuja penye hapo ataanza kusikia kukuja tu huku, anashindwa nini na mvuruta. Kuna mpiga keyboard atakuja hapa na atakuwa akinyorosha. Unajua mimi napiga keyboard, napiga gitaa. Mimi ni mcheza gitaa by the way, mimi sasa ile bendi yangu ambayo nimetoa mpaka nyimbo nayo ni gitaa. Na ninajulikana sana sana kama Sammy wa Gitaa. Sasa hivi nimeandika hapo watu wengi wananijua na hiyo jina. Sasa watu nasikia Sammy Hinga, Sammy Hinga nani nani? Lakini jina ambalo wananijua sana ni hiyo Sammy wa Gitaa. Kuna wakati nilikuwa ninakula muziki, ninakunywa muziki, ninavaa muziki. Na nilikuwa naimba ile ya live na niko na kanda, kuna muziki inaitwa Nelly Haso hivyo niliuza sana Kenya mzima. Nilizungusha the whole Kenya. Yeah, by the way nilizungusha sana. Mpaka tuko by the way hiyo wimbo nilifanya tukajuana na mtumishi wa Mungu Brother Joshua. Na yeye kwa sababu ni wa laini ya Injili akaconnect na tukahubiri kupitia ule wimbo, tukauzungusha Nairobi mzima, tukaenda Embu, tukaenda sijui wapi na UK, inaitwa wapi huko Nyahururu. Tulizunguka sana. Nilizunguka hii Kenya, Busia kote nilienda nikapata. By the way, rehearsal, hiyo wimbo ya rehearsal ambayo niliimba ya kwanza, ukizunguka Kenya mzima mahali kwingi utaipata. Bwana asifiwe. Na sasa pale kwa mitandao pia unaweza ipata. Kwa hivyo mahubiri haya ya hekalu la hema la maombi unaweza ipata pia kwa page yangu ambayo inaitwa ama kwa channel yangu ambayo inaitwa Sammy wa Gita. Amen. Sammy wa Gita emwe ama Sammy wa Gita. Lakini ukiona unashindwa kuandika hivyo, andika tu hema la maombi. Itakuja hapo, ukiklik utapata mahubiri ya hema la maombi. Inaendelea hata ya wiki tatu iliyopita ya mtumishi wa Mungu Eric, ukipata iko pale utaipata. Bwana asifiwe. Hata ya leo imeanza kurekodi. Kumbe tayari tuko kwa mtandao. Asante sana kwa wale ambao wako nyumbani, tumeongea sana, karibuni. Asante kwa kwamba pia mmeanza pamoja nasi katika ibada. Mungu awabariki sana na Mungu awainue. Hekalu hili kitu ambacho tunaamini ni kwamba kupitia maombi hakuna jambo ambalo haliwezekani. Bwana asifiwe. Ukiwa unaamini Mungu, communication yako tu na Mungu inakuwa maombi. Na sasa ndio inaitwa hema la maombi. Hema la maombi. Mwingine anaweza kujichanganya na yeye anasema lazima kanisa liwe la hema ndio ajue ni hema la maombi. Yes, hata hema siku moja tutakuwa na hema kubwa, kwa sababu kuna wakati itafika tutakuwa tukitoshea mahali kama hapa. Kulingana na vision yetu, tuko na vision kubwa zaidi. Bwana asifiwe. Na hiyo vision ya kwamba kanisa hili litakuja kuwa kubwa zaidi. Litakuja kuwa kubwa zaidi kama la mmoja mwenye mnamjua Kenya, mwenye anaogopa sasa mpaka majaribu yanaweza kumkuta. Sisi tuko tayari, hata sisi, hata kama majaribu yatatupata ya kuingiliwa, sijui nini, hiyo hatuogopi, kwa sababu kwa hii kazi vita nazo hazikosi. Bwana asifiwe.
Amen.
Although sasa kuna wengine walikuwa wamejaribu kujaribu kutupiga vita za kutufunga. Na asante sana jeshi ya kutoka pale Kamukunji, mtumishi wa Mungu Eric. Walikuja hapa na kamjeshi yao ya huko kule chini na wakakemea pepo fulani ilikuwa inataka kuendelea kufunga hili kanisa. Na ndiposa unaona mpaka kuna impact imefanyika, tumekuja hapa. Tulikuwa tu mahali hivi hivi. Sasa hivi tumepata mahali pazuri penye tutahubiri injili, watu wasikie vizuri, wakiwa hata nyumbani wanasikia, na watu pia wakipita barabara wataingia katika nyumba ya Mungu wapate neno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Karibu katika ibada ya leo.
Asante.
Karibu katika ibada ya leo.
Amen.
Unajua ni introduction leo imekuwa mrefu, sina kama maneno mingi. Nakuwa mpole sana, si unajua siongeagi sana, lakini kwa sababu ya introduction lazima niongee kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la leo ambalo nataka tuingie nalo siku ya leo linaongea kuhusu kubageni. Sijui kama wewe wakati unanunua kitu kwa duka unanunua tu, ukiambiwa ni 850 unatoa tu pesa. Sitataja kama nani, kwa naweza sema kama nani niambiwe nistakiwe na hawa kabila. Niambiwe na wewe unaingiliaga kabila fulani kwa mtandao, tunakuona sana. Unajua sasa shida iko mbili, unaona watu wengi wanasema wewe ati haubageni kama watu fulani. No, sasa ni wewe. Kama wewe haujui kubageni uko na shida. Bwana asifiwe. Hebu uliza mwenzako, unajua kubageni wewe? Hapo ukiambiwa kila kitu unanunua tu bei umeambiwa. Kwanza unajua wengine wetu pia sisi ni hata kama unasikia sisi ni watumishi wa Mungu pia sisi ni wanabiashara. Kuna watu unapata unauzia mtu haongei, unamwambia bei anatoa. Sio baya, tuseme ni baya, lakini ni vizuri kujua kubageni. Kwa hiyo mwenzako ni vizuri kujua kubageni. Pana kuwa tu mtu akwambia bei unaanguka tu bei. Unafika tu bei. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna maandiko hapa nataka kwanza nisome kabla sijaingia kwa hiyo point. Tayari umeshajua ninataka kutarget nini. Nataka tuingie katika kitabu cha Yohana 11. Yohana 11. Tuanzie mstari wa 44. Naye inasema hivi: nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, hiyo ni 43, Akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Bwana asifiwe. Hili neno ambalo nimelisoma, kuna kitu hapo ambalo nimenotice. Yesu alipoenda alipoambiwa kwamba rafiki yake, kwa sababu Lazaro alikuwa kama rafiki. Sasa hakuwa tu mtu wa kawaida. Na ni vizuri kuwa rafiki wa Yesu, sikuwa tu mtu ati wewe tu ni wewe ni mtu wa Yesu, tu kuwa best wa Yesu. Kwa sababu Yesu alipoambiwa kwamba yule jamaa ameondokea, kitu cha kwanza yeye mwenyewe alihuzunika. Alihuzunika na akasikia vibaya sana. Na aka make sure hata kama alikuwa busy kwa mahubiri, baadaye alikuwa kwa mahubiri, ripoti ilimfikia akiwa Injili. Na aka make sure ameenda mpaka kwa kina Lazaro. Kwa hiyo yule aliyemconnect kwa kina Lazaro ni dada yake mmoja, dada ambaye kuokoka kwake kulikuwa kwa ajabu ajabu, kwa sababu alikuwa ni dada mwenye watu wengi walimjua kama dada ambayo sio wa kawaida sana, kwa sababu alikuwa dada ambaye majina zao siku hizi ukizitumia zinakuwa zinatamkika vibaya, walikuwa watu wenye wapendezi. Lakini yule dada alijiconnect na Yesu kwa siku moja na akaosha Yesu miguu yake, na kutoka siku ile wakawa marafiki sana. Sasa yule dada hakubeba Yesu, hakuwa anambeba tu kama mshirika wa kawaida, alikuwa anambeba kama rafiki, ni rafiki zaidi wa Yesu. Lazaro alipoiaga dunia, ripoti ikamfikia Yesu na wakampelekea ripoti, wakamwambia Lazaro amekufa, na akakuja mpaka nyumbani kwao, na alipopata wakilia, hata yeye pia alihuzunika, na hata yeye inasemekana pia alikuwa tu kama wale ambao walikuwa wanaumia. Lakini alipofika pale, kuna kitu hapa nataka ushike pointi yangu ndio ujue chenye nimesema kwanza kwamba ni vizuri kujua ku bagein. Ni tena kama nimekupeleka step by step mpaka tufike hapo. Bwana asifiwe. Alipofika na akaamua tayari ameshazikwa mpaka ameanza kunuka. Sitaki kuongea maneno mengi ambayo aliongea, lakini nataka tuangalie hapa mahali penye alimuita. Hapa kwa hii maandiko, kama uko na Bible yako ndio unaambiwa ni vizuri uwe na Bible. Ni vizuri uwe na Bible ukifuata maandiko penye inaenda. Yesu akamuita Lazaro akiwa mahali penye alikuwa amewekwa. Akamwambia Lazaro, hebu inuka na uje. Kitu cha maajabu, mtumishi wa Mungu, nikisoma hii maandiko, Lazaro akiwa tu amefungwa, akabeki kutokelezea kwa Yesu. Sasa hebu niambie mtu mwenye amefungwa sana, kwa sababu watu wa kitambo walikuwa wanafungwa sana sana, ni kitambaa fulani ambayo iko round na inakufunga kuanzia kwa kichwa, inakuja kama na mikono juu imewekwa hivi, inafungwa mpaka inafika kwa miguu, kuwa umerapiwa kabisa. Yesu hapa kwa hii maandiko anamuita akiwa amefungwa hivyo hivyo, naye Lazaro akasikia sauti ya Yesu akiwa amekufa, akafufuka na akaamuka, akawa ni kama mtu mwenye alikuwa amelala. Cha ajabu, Lazaro, ukisoma hii maandiko hapa, tusome hii maandiko usikie mahali penye alichomoka, akachomoka. Mbinu ya kuchomoka hii ndio nataka mtumishi wa Mungu muishike sana, kwa sababu hii mahubiri ni ngumu. Sometimes huwa nahubiri mahubiri ngumu, inahitaji uwe uko wale watu wenye wanakuwa wamefunguka sana, kwa sababu unaweza toka bure ama ukose kushika neno vizuri ama ukose kunielewa. Alipomuita, kitu cha ajabu ni kwamba aliweza kutoka penye alikuwa, kumaanisha alikuwa mahali ndani, ni kama ako mahali kwa karumu ndani, karumu kaburi hapo ndani kwa hiyo kishimo. Naye Yesu ako nje, nasikia Yesu ameenda kukaribia hapo sana, yeye alitoka nje akamwambia Lazaro toka. Sauti ikafika ndani kama tu venye unaweza kuwa umelala kwa kitanda yako uchomoka kwa room. Lazaro akakuja akiwa amefungwa tu venye alikuwa amefungwa. Sasa sijui alitumia kurukaruka hivi, kwa sababu hakukuwa mbinu nyingine ya kutoka pale, kwa sababu sanda imemfunga hadi miguu. Lakini nataka uone kitu cha ajabu. Lazaro alichomoka akiwa tu amefungwa. Alipochomoka kama amefungwa tu hivyo hivyo, alipofika karibu na Yesu, ndio sasa Yesu akaambia wale waliokuwa pale, hebu sasa mfungue. Hapa kuna point nataka uipate. Amechomoka pale aje? Yaani alikuwa amefungwa, lakini amefanya nini? Baada ya kuchomoka, kwa maandiko Yesu ndiye anasema sasa, ndiye anaamuru watu wenyewe walikuwa hapo around, anawaambia sasa, hebu sasa mfungueni. Sasa ile sanda ndio ikaanza kufunguliwa. Hapa kuna siri ya ajabu kwamba hata kama umefungwa kiwango gani, haijalishi ni mambo gani imekufunga, haijalishi imekufunga kuanzia wapi mpaka wapi, kwa sababu Kujishikilia. Kutembea sio kutembea, ni kama ni kurukaruka na kuruka, lakini ametafuta mbinu zote za kutoka pahali penye alikuwa amkaribie Yesu, kwa sababu Yesu amemuita na amemsikia. Bwana asifiwe. Unajua kuna, nataka uone hiyo point. Wakati alichomoka ndipo Yesu akasema afunguliwe. Hiyo inamaanisha wewe mwanadamu wa kawaida, wewe mwenye ni mteule wa Mungu, mwenye unapitia mambo mazito na umefungwa na mambo mazito, Yesu akikuita haufai kwanza kusema kwamba nimefungwa sana, mimi venye niko hivi, mimi sioni kama kuna kitu ninaweza. Unafaa uchomoke, kwa sababu yule ambaye amekuita ndiye atafanya hata hiyo ingine, ndiye atakufungua mambo zako zote, ndiye atakushughulikia shughuli zako zote ambazo unapitia, mambo ambayo unapitia magumu, yeye ndiye atakuamua kwa hiyo mambo, kwa sababu lazima ataamuru wenye wako hapo wasimame na wewe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usiwe mtu kwamba wewe sasa unasema wewe huna mtu wa kukusaidia. Wewe sasa juu umefungwa, sasa juu umefungwa, angeitwa sasa alale. Yesu ashinde, kwa nini huyu jamaa achomoki? Ati mpaka Yesu sasa ati mpaka aingie. Unajua Yesu hakuwagi yule, mnasema nini? Ati mtaka cha mvunguni sharti iname. Yesu hakuwagi kama Mungu sio hivyo. Mungu sio mtaka cha mvunguni sharti iname. Ndipo unaona yule jamaa amesikia sauti akatoka kwa mbinu zake, hakutaka kujua kama amefungwa. Akajijaza, akafanya jambo. Bwana asifiwe. Akafanya jambo. Sasa wewe pia unafaa kuwa mtu wa kufanya jambo, haijalishi uko kwa situation gani. Fanya jambo. By the way, kanisa hili wakati limekuwa likitaka kufinyiliwa na shetani, tukafanya jambo, tukaanza kutafuta backup ya kuja kupewa nguvu mpya, na ikawezekana. Hatukuanza kukaa kunyamaza kusema hapana, sisi hatuwezi kuja ati kuambiwa nini ama nini, sisi ndio kusema huku. Tunaweza kuja kwa utakufa wewe. Kuna mtumishi mmoja sijui alikuwa anaitwa nani? Sijui ni Petro, alipokuwa katika jela, lakini kukawa kuna watu wanamuombea nyumbani. Na dakika ya mwisho ushindi ukapatikana. Yeye mwenyewe akiomba kwa seli na wengine wanamwombea nyumbani. Wale wako nyumbani mbona walipoitiwa na Bible na wanajulikana kwa Bible kwamba wakiwa kwa nyumba wakiwa wanamuombea, walisikia na wagonga mlango mlango, walisikia wagonga wakisikia kiingia. Kwa hiyo ule ushindi ameshafunguliwa pale katika jela. Lakini umesikia Bible imewatambua kwamba walikuwa wanamuombea. Hiyo ni kumaanisha wewe wachana kusema kwamba huwezi ombewa. Sasa mimi venye naona penye nimefika, mimi siwezi ombewa. Wewe utakuwa na shida zako wewe. Wacha kuwa mtu wa kudharau. Na ndiposa maandiko inakuwaga inaongelesha watu sana kunyenyekea, kuwa mnyenyekevu. Hakuna mtu anayehitaji maombi. Unaweza kuwa umefika mahali umeshindwa kujiombea. Unaweza kuwa kuna neema hauna. Pengine mimi niko na neema ya kukuombea, nikiambia Mungu maisha yako ibadilike, kwamba mimi kwanza, mimi hiyo kwanza kuambia Mungu lazima atainua maisha yako. Mimi najua nikikupointi hivi na kuamini. Nikwambie Mungu lazima ataondoa umasikini kwa maisha yako. Nikwambie kwamba Mungu kama kuna spirit inakufanya masikini lazima ikuache. Ukiamini itakuacha, kwa sababu mimi mwenyewe Mungu alishaniteremshia hiyo spirit. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi mwenyewe nimemuona Mungu, kwa hivyo ile neema niko nayo. Bwana asifiwe. Na Mungu ndiye alipee kibali zaidi ama kuniinua zaidi, aliniambia na wewe pia usikuwe mchoyo. Ndovu ikikufa hapa around ama igongwe na gari, Bwana, hiyo kitu huwezi maliza peke yako. Tunataka sasa kwenda kukula ndovu peke yako. Aje, ita majirani bwana wakuja wakate kitu bwana waende wasosi. Hii kitu itaoza usipoitania. Kwa hivyo inamaanisha aje? Hii mali ya Mungu ni mingi. Mungu kama amenipea mali na ameninenea kwamba nikuwa nikitabiria wengine ama nikiambia wengine, hata wewe pokea utajiri, pokea nguvu za kimaisha, pokea neema ya kubarikiwa, pokea neema ya kununua ploti na magari. Kubali kuipokea na uamini kwamba utaipata, kwa sababu kama mimi Mungu alinipenda nilikuwa kama wewe, ama pengine nilikuwa chini kukuliko, mbona wewe usipate? Bwana asifiwe.
Amen.
Usikuwe mtu wa kudharau maombi. Lakini penye nataka tuongelee ni hapa pa kujijaza na kukua kwamba wewe sio mtu wa kunyamaza ama kutulia, kwa sababu kuna maandiko hapa nitasoma sasa ndio nikuelekeze kwa ile ya ku bagein. Mwanzo 27. Mwanzo 27 tuanzie 38 inasema hivi: Esau akamwambia babaye, una baraka moja tu babangu, unibariki mimi nami. Ee babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia penye manono ya nchi pata kuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongo lake katika shingo yako. Bwana asifiwe. Sababu imefanya nikwambie ukuwe mtu mwenye sio wa kunyamaza mpaka ukiitwa hutatoka penye huko ati sina uwezo, sina nini. Pia ukiambiwa jambo kwa mdomo, unajua kuna watu walilaaniwa, lakini ni mtu aliongea juu ya maisha yako ama akakwambia jambo, wewe naye ukanyamaza. Nataka kukufunza, hebu sasa tega masikio, kwa sababu sasa mahubiri yangu, pointi yangu iko hapo leo. Hebu tega masikio. Kama kuna mtu alikunenea jambo baya akakwambia, for example, wewe hautawahi faulu kwa maisha yako, utaishi kuzunguka hii dunia, hakuna siku utawahi faulu. Unafaa unamjibu mara ngapi ngapi? Unamwambia mimi nitafaulu kwa sababu Mungu ambaye ninayemwamini ninajua lazima siku moja atafanya nifaulu, atafanya niwe mtu wa ajabu duniani. Lakini ukinyamaza, ukinyamazia lenye umeambiwa, automatic hilo jambo litaendelea kufanya kazi lenye limesemwa na yule, na haukulipinga. Bwana asifiwe. Sasa nataka ujifunze, mtu akikwambia jambo, aidha ni jambo linakaa namna gani, aidha ni jambo mbaya kiasi gani, hebu mjibu mara ngapi ngapi bila kunyamaza, kwa sababu ukinyamaza itakufuata. Na hiyo ndio kubariki ambayo nimekuambia. Kuna jamaa alifanya dhambi kubwa sana mwenye dunia hii leo hii, mtumishi wa Mungu wetu ndio jamaa mwenye tunaona kama alifanya dunia kubwa dhambi mbaya zaidi, jamaa ambaye anaitwa Kaini. Kaini alifanya dhambi ambayo ilikuwa kubwa sana, kwa sababu yeye ndiye mtu wa kwanza kuua mwanadamu na kuharibu sana. Aliua ndugu yake kuzaliwa pamoja, na alipoua ile ndugu yake, kwa sababu unajua story ile, kwa hiyo sitakupea story mingi sana kuhusu maneno yao, lakini nitakupea story tu kidogo ili uelewe ni nini ninachosema. Alipoua ndugu yake, Mungu alimtokelezea na akamuuliza, Kaini, kumeendaje bwana, ndugu yako ako wapi? Kaini akamwambia, ai, tangu siku gani bwana ulinifanya nikuwe watchman huyu jamaa mwenye unaniulizia? Mungu akamwambia, Kaini, hakika sikukuja hapa tuchongoane, kwa sababu sasa kumbe tuna hii mchongoano. Sikukuja hapa tuchongoane, lakini nimeuliza tu ndugu yako yuko wapi, kwa sababu nimesikia ni kama analia akiwa kwa mchanga. Mungu alipomwambia hiyo maneno, jua yule jamaa ameanza kuongea vibaya. Mungu akaanza kumwagia Kaini laana. Akaanza kumwambia sasa, kwa ajili ya kitendo chenye umetenda, huo mchanga ambao umezika ndugu yako, damu ikamwagika kwa huo mchanga na ukamweka ndani ya mchanga, na wewe ulikuwa ni mkulima, nimelaani hiyo mchanga ambao ulikuwa unalima, hiyo mchanga ambao ulikuwa unapanda mahindi na ngano, matunda mazuri inamea, sasa nimeikatasha kwa sababu ya damu yako, ya ndugu yako iko katika huo mchanga umeumaliza. Sasa nimelaani hiyo mchanga, haitawahi toa kitu siku nyingine, utapandaga lakini mazao hakuna. He? Na baada ya hapo Mungu akamwambia, na baada ya hapo utakuwa mtoto wa kuzunguka zunguka, utazunguka hii, utazunguka zunguka sana, utatembea sana dunia mzima. Watu kuzunguka, una mtu mwenye hana makao mahali pamoja. He? Kaini akiwa amesikiza hivi, akaambia mzae, na sasa juu umeniambia kwamba nitakuwa nikizunguka zunguka. Sasa siku hii harakati ya kuzunguka zunguka nitapatana na watu wengine huko wataniua. Wakishajua story yangu yenye nimefanya, si wataniua. Mungu akasikia huyu jamaa ni kama ameanza, yes. Okay. Ni kama ako na maneno. Akasikia huyu jamaa ameanza kubagini. Mungu aliposikia hiyo story venye jamaa akamwambia kwamba nitauliwa, akamwambia oh, Kaini kuja, kuja hapa karibu. Kaini akakaribia, hebu angalia huyu mjasiri, akakaribia Mungu. Mungu akamweka alama na akamwambia, hakika hakuna mtu mwenye atakuja kukuua, na mwenye atajaribu kukuua, akikuua atakuwa na dhambi kubwa kuliko yenye umefanya. Hey, Kaini, nataka uone. Kwa hiyo harakati imeshabageni. Already amepewa garantia ya kuishi. Nataka uone. Nataka uone. Garantia ya kuishi ameshapata sasa. Alipopata garantia ya kuishi, wewe mtu mwenye unasoma Bible ama wewe mwenye usomaji, ngoja nikuelezee kidogo. Kaini alipogundua kwamba mchanga umelaaniwa. Bwana asifiwe. Kaini alipogundua huu mzee mwenye ametoa amesema kwamba hii mchanga imelaaniwa sasa, aligundua mara moja na akajua hapa sasa hata nikipanda nini haitaitoka. Kaini aliamua akaanza, akaenda kuanza kujenga, akaingia kwa mjengo, akakuwa mtu wa mjengo, kwa sababu alijua Mungu hakulaani mawe na nini ya kujenga, alilaani kufanya nini?
Mchanga kupanda chakula zisimee. Bwana asifiwe. Alipoanza shughuli alijenga city, ukisoma kwa Bible akajenga city, yeye ndio mtu wa kwanza. Unaona hizi tano zenye tunaenjoy siku hizi. Kama sio Kaini pengine tungekuwa na miji mikuu mikuu. Yeye ndiye alianza hiyo shughuli. Baada ya kujua shamba imefanya nini? Imelaaniwa. Nataka uone kitu cha kwanza amepewa garantia ya kuishi. Kwa hivyo Mungu amempea garantia ya kuishi. Alafu na yeye ndio yule hapa amejichanua, amejua na mimi kulima silimi tena kwa sababu nikilima itatoka. Ameenda ameanza kujenga na akafaulu, kwa sababu Biblia inaongea kuhusu hizo matauni zenye alijenga. Akawa amejenga sana. Nataka uone bargaining yenye alifanya. Hiyo bargaining ikampea garantia ya kuishi. Ilikuwa ni laana kubwa ambayo ingemletea mpaka kifo, lakini hakukufa kwa sababu aliongea na Mungu. Akamwambia Mungu, sasa hii kitu yenye umeniambia ni kubwa sana, mimi nitauliwa. Kujitetea tu hiyo kidogo, Mungu akasikiza. Ndio nakwambia hata watu wengine wanaweza jipata, wengine ni wazao tu wa nani, wa Kaini. Ndio unapata hata hii dunia ikosi watu wawivu. Kwa sababu Kaini aligarantiwa kuishi. Kwa hivyo ataishi na anazidi kuzunguka mpaka leo hii. Kwa hivyo kama unaona uko na wivu sana, wewe hata usije ukiuliza ukifuata nyuma maguka na maguka na maguka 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 maguka, utajipata ulikuwa ni wa Kaini. Exactly. Jipigie makofi kama hivi huyo. Oh, asante. Yeah. Kama uko na wivu, kama uko na wivu, nilikuwa nasema kama uko na wivu. Unakuwa na wivu. Kama hauna wivu wewe tu kwa Kaini, kwa sababu Kaini bado wako. Sio mtumishi, Kaini bado wako. Aliamua ataishi kuzunguka na aligarantiwa hata kufa. Na hata leo hii, by the way, huwezi ua mwizi. Ukiua mwizi ujue wewe hata unaweza fungwa. By the way, uruhusiwi kuua. Kwanza ukimuua moja kwa moja wewe na yeye. Afadhali hata mkiwa watu wengi. Inaitwa mob justice. Lakini ukiwa peke yako, acha nikuibie siri, usiwe jaribu kuua mwizi. Utastakiwa na utafungwa. Kwa sababu unafaa umshike basi, kama amefanya makosa makubwa sana umpeleke police station, apeleke kotini astakiwe kwa kesi ya kuiba, lakini sio kumuua. Unajua pia akienda kule ndani hauliwi. Anagarantiwa kuishi, lakini aishi huko ndio afunzwe kukaa na maisha ya tabia nzuri ambayo sio ya kuibia watu, lakini sio kumuua. Hiyo ni kumaanisha ile neno lenye Mungu alisema bado mpaka sasa hivi lina exist, hafai kuuliwa. Bwana asifiwe. Anafaa astakiwe na afanywe nini? Adhabiwe, lakini bado ako. Hiyo kubali. Akabadili na akagarantiwa, na ni kweli hakukufa na akakuwa mtu ako sawa. Huyu jamaa mwingine mwenye nimekusomea maandiko yake, sijui kama nimekuta maandiko yake, yes, huyu Esau akienda kumlilia baba yake. Esau, wewe unajua maandiko vizuri, nasemaga ni kunyang'anywa, alinyang'anywa baraka zake na ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Yakobo. Ni Yakobo? Yeah? Ni Yakobo. Ndugu yake mdogo akamwibia baraka ambayo yeye alikuwa apokee ya maisha ya mazuri hapa duniani, mali za hapa duniani. Ndugu yake akacheza kama yeye na akamake sure ameiba ile baraka. Baada ya kuibua baraka, yule jamaa hakuzuba. Nataka nikufunze usidhanie tu Esau. Wao wanaona tu Esau mtu mbaya ama mtu fala fala. Esau sio fala vile unafikiria. Esau alipojua baraka imeshaenda, alirudi kwa baba yake. Hii ndio bargaining ambayo ninakwambia. Akaenda akaanza kuuliza baba yake, baba, sasa unataka kumaanisha tu kweli kabisa baba, ulikuwa na baraka moja ndio umepatia ndugu yangu kweli? Haya, baba yake naye akajijaza, akaendelea kujijaza, akamwambia yes. Sasa wewe akamwambia yes, akamwambia hata kumpea maneno yenye umesikia hapa kwa Bible. Sasa wewe mambo ya hapa duniani, kitu kama shamba nini, mimea hii ambayo ikinyesha inamea inatoka mazao mazuri, wewe umepotea, hakuna siku utawahi kuwa na yako. Wewe upande hiyo hautawahi pata na vitu kama hizo, umeamua hiyo upande kabisa. Sasa mtu mwenye ako na baraka ni huyo. Mambo yote yanatokana na mvua kunyesha, hiyo ni ukulima. Kwa ufupi ni ukulima. Kwa ufupi ni ukulima. Akaamua hiyo mambo yote umepotea na akarudi akamwambia, lakini siku yenye utasikia umechokeshwa sana na hii kitu ambayo umewekwa ni kama ile ya ng'ombe ambayo ng'ombe inataka kukula inashikwa na hiyo kitu ambayo inazuiaga mtu. Wakati utasikia umechokeshwa na hii chain ambayo imeingia kwa shingo yako, kwa sababu hiyo kunyang'anywa baraka zake imewekwa kama chain, ni chain fulani umefungwa sasa wewe. Akaamua, lakini siku utachokeshwa na hiyo chain ambayo umevalishwa hiyo ya kwamba wewe haujabarikiwa, siku ndio utasikia umechokeshwa nayo, unaweza hata wewe ivunja. Sikia sasa, kwa ile harakati ya kubagini kuuliza baba yake maswali, hebu sikia kitu, amepewa hope. Kwa hivyo kuna hope, anaweza chomoka kwa hii kitu. Na hiyo hope imepitia wapi?
Amen.
Kupitia nini? Kubagini.
Amen.
Amebagini. Amekuja kubagini. Baraka ishaenda ile, lakini bado anapambana kubagini.
Aliposikia hiyo kitu akasema, oh, kwa hivyo bado kuna mbinu, kuna mbinu mbadala, hata kama sio baraka. Yeye akapiga hesabu nyingine, akasema huyu jamaa ndio alibarikiwa na mambo ambayo inatokana na mvua, mavuno, ngano, nini, mahindi, maharagwe, kila kitu ndio amebarikiwa nayo, mambo ya hapa kama kondoo na ng'ombe na nini. Akajua sasa mimi naye nitaanza kufikiria jambo lingine. Akiwa kwa harakati ya kufanya kazi ngumu, akiwa anachimba chimba mashimo hivi, akakutana na kitu ni kama dhahabu. Akaona kitu safi sana, akaona hii vitu sio mbaya wewe. Hii kitu inakaa kushaini vizuri sana. Akaamua kwanza kwenda kuiuza. Na wakati alipoanza kuipeleka peleka kwa watu, wakaona hii kitu ni kitu safi na ikawa kitu cha dhamana sana. Kwa hiyo harakati akawa yeye ndio mfunguzi wa kwanza wa migodi, vitu za bei kali. Kwa ufupi, nataka ulinganishe mtu mwenye nadili na madhahabu na mkulima wa mahindi na ngano. Wanaweza onana? Wanaweza onana? Kwa ufupi, kuna mahali ilifika Esau akawa na mali mingi. Wewe mwenye hutaki kusoma Bible vizuri, Esau akawa na mali mingi kuliko ndugu yake. Na ni baada ya kufanya nini? Kubagaini. Hapa kubagaini ndio iko na key. Kwa sababu kama hangeenda kwa baba yake amuulize maswali, baraka kwani ni moja tu peke yake baba. Esau angeishi kwamba yeye ni mtu mwenye amelaaniwa, mtu mwenye hana baraka. Lakini baada ya kubagaini alijua kuna chain akiweza kuivunja anaweza faulu bado. Na akafaulu. Ni sawa ile baraka nyingine ilienda, lakini yeye akabaki yeye naye wa migodi, dhahabu, fedha, nini, vitu vile za nguvu za Mungu zikawa sasa yeye anadili nazo. Na kwa sababu alikuwa ameamua mpaka hii mchanga mzuri mzuri, asikue kwa hiyo, akawa sasa dhahabu na zile vitu zenye za bei kali hazipatikanagi huko kwa hii mchanga ya kawaida, ati mchanga mzuri mzuri, mara mingi zinapatikana kwa ile changarawe penye unaweza dharau. Kwa hiyo akawa tu kwa hiyo shamba yake ya changarawe, mahali penye hata hapafai, akawa kumbe amefungua kitu kingine mpya na akatajirika sana. Akatajirika sana. Hata kuna wakati ndugu yake alipoamua kurudi nyumbani akiwa na uoga sana. Ukisoma bado kuna mahali ndugu yake anajaribu kumuhonga na tung'ombe kadhaa tukondoo kidogo, ati kumwambia nataka nirudi sasa nyumbani. Anatuma watu, hata yeye mwenyewe anaona ni kama ndugu yake atamuua. Jamaa alipojua ndugu yake anajaribu kuomba na mama sijakuja, akaenda akaambia wao, bwana, mrudishieni hivi vitu. Mwambie mimi bwana, sio venye aliniacha, mambo yangu ilienda. Mambo yangu ilienda vizuri. Na baadaye hakuchukua, alichukua ama baadaye alichukua ama hakuchukua. Hakuchukua. Kuna dada alikuwa anapewa kwa tukondoo na tung'ombe, ati asamehe ndugu yake, ndugu yake arudi. Akaambia ndugu yake, bwana, mimi bwana nilishakuwa soko. Mimi sasa siku hizi sio ule mwenye uliwacha. Mimi ni tajiri mkubwa. Mimi ni sonko bwana. Si hii vitu ndio unanipea hata mimi hata labda ndio naweza kukugaia. Juu niko na mingi, niko top. Bwana asifiwe. Nataka uone impact ya kubageni. Ukishajua impact ya kubageni, hawezi jikokotonga ati mpaka Yesu akikuita akikwambia kuja nikubariki ama inuka, unaanza kujifanya kwamba wewe sasa wewe ni mgonjwa kiwango ati labda ukuje uinuliwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tukue watu strong. Wakristo tunalinganisha na simba. Na hiyo kitu sikosaki kusema kwa sababu ninajua nikikwambia hivyo itakutia nguvu. Simba hakuwagi yeye mnyama yule mwenye ati mkubwa sana kwa kichaka, kuna ndovu ndio mkubwa. Hakuwagi ndio mnyama mwenye ako na mbio sana, kuna kama chita anaendanga zaidi. Lakini huyu simba kuna kitu anakuwa nayo unique, kujiamini. Mungu huwa anapenda mtu wa kujiamini. Na that's why kwa harakati ya kubageni kuna mambo mazuri yanatokelezea. Haijalishi mtu alikwambia neno gani, hebu bageni. Mwambie katasha hiyo neno na upinge kwa neno lingine na urudi weke Mungu mbele, mwambie huyo mtu chenye umesema haitawezekana. Mimi ni wa Mungu na penye nitafika hata hutawahi amini. Mimi nitakuwa mtu mwingine wa ajabu sana duniani, na hiyo itakufuata kwa sababu ya kuongea. Lakini ukinyamaza inakufix, inajishikilia. Bwana asifiwe. Mimi sitaki kuendelea sana kwa sababu leo tuko na mtumishi mwingine wa Mungu mwenye atakuja apeane neno la Mungu. Baada tu ya sifa, tukishaingia kwa nyimbo za sifa, mtumishi wa Mungu Brother Eric ataingia katika mahubiri ya pili ili tuzidi kubarikiwa. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana wewe mwenye umeingia katika neno la hema la maombi, na hilo neno lenye nimekupea siku ya leo, hebu lishike hivi, utaenda mbali. Bwana asifiwe. Utaenda mbali kwa sababu ya Mungu. Bwana asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri. Pigie Yesu makofi mazuri zaidi. Brother Joshua, kuja ili ukaribishe Praise and Worship, alafu ndio tuingie